Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes! Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huko.
Umetoka Tanga umekuja huko. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mnisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haipo tena. Hamna Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Upako wa Miujiza katika channel yetu pendwa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi hii ya siku ya leo kuwa pamoja nami katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa ambacho kinagusa maisha ya watu wengi ndani ya Tanzania, kadhalika pia na nje ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Asante watu wote ambao mmekuwa mmepokea ushuhuda kupitia maombi haya. Wengine mmefunguliwa, wengine mmepona. Mungu hufanya kazi na mtu mwenye imani. Yote anayeamini Mungu hufanya naye kazi, na Mungu huwa umpatia yule anayemwamini. Yote anayemwamini. Ndio maana wakati mwingine Yesu anasema imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kumbe imani yako inaweza kusababisha ukapona kutoka katika nguvu za giza, katika nguvu za kipepo, katika nguvu za kichawi, katika nguvu za kiganga. Siku ya leo kuna kitu nataka tukiangalia kwa wale msionijua ambaye hamjawahi, ndio mara ya kwanza mtazama leo. Majina yangu naitwa Nabii na Mchungaji Enock Mwasambogo, wengine hupenda kuniita Father Dr. Enock Mwasambogo, mwanzilishi wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry ambayo tuna matawi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na tumekuwa tukimwona Mungu akisaidia watu kwa namna ya ajabu sana. Napenda kuchukua nafasi hii pia kukaribisha kwa wewe ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Nataka nikwambie Jumatano ya kesho tutakuwa na ibada kubwa sana ya maombi na maombezi kuanzia asubuhi. Kutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja ya uso kwa uso. Ninapokutana na wewe uso kwa uso, Mungu unifunulia siri ya chanzo cha tatizo lako, na Mungu anaponifunulia unipa neema ya kukusaidia. Ninachokushauri, chukua hatua imani. Lakini wewe mwingine ambaye inawezekana uko mbali, Inawezekana uko mbali, labda nikutajie tu ratiba zetu ya ibada. Ni kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili tunakuwa na makongamano ya maombi na maombezi na kufunguliwa. Ni Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, hapa hapa Dar es Salaam. Tupo Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Baada ya kusema hayo, sasa nataka tuende katika somo la leo ambalo nataka tujifunze kutoka kwenye kitabu kile cha Zakaria sura 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Narudia tena, anasema kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Oh my God. Tunaanza kuona hapa, tunasoma hii ile andiko, tunaona kwamba malaika kuhani mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua, anasema huyu kuhani Joshua Alikuwa amesimama karibu na malaika wa Bwana, lakini mkono wake mwingine, mkono wake wa kuume, yani mkono wa kulia, palikuwepo na shetani ambaye alitaka kushindana naye. Tunaanza kuona kama huyu kuhani, maana yake tunaweza kusema ni mtu wa madhabahuni. Kuhani ni kiongozi wa ibada. Kiongozi wa ibada, shetani amesimama ili ashindane na kiongozi wa ibada. Shetani amesimama ili ashindane na kuhani Joshua. Anasema amesimama ili ashindane naye katika mkono wake wa kuume. Huyo ni shetani. Kwa hiyo kumbe shetani anaweza akashindana na sisi katika maisha yako ama katika biashara yako. Na kuna mwingine sasa hivi unanitazama, unashindana na nguvu ya kishetani. Kuna roho ya kishetani ambayo unashindana nayo. Inawezekana roho ya kishetani ni ugonjwa ambao iko imeingia ndani yako, unashindana nayo. Yesu alikuja ili tupone, tuwe wazima, kisha tuwe nao tele. Lakini shetani alikuja ili kuleta uharibifu, alileta mauti, alileta kuiba, alileta kuchinja. Sasa tuanza kuona kumbe mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ama maisha yako, Mungu alikuja ili uwe mzima, uwe na afya njema, uwe na kibali, ufanikiwe kwenye kazi zako, uwe na maisha ya kumpendeza ya kila siku. Lakini kumbe shetani anaweza akashindana na wewe, akaituma ile roho yake, inaweza ikaingia ndani yako ama ikatupwa ikiwa mbali, ili uweze kushindana na wewe. Kuna wakati mwingine unajisikia sijui leo nitoke ama nisitoke, kumbe umetupiwa roho ya shetani ishindane na wewe, usiinuke hapo kitandani, usiinuke kwenda kwenye kazi yako ama kwenye biashara zako. Unakuta na biashara yako, lakini unakuta unakuwa mtu mzito kwenda kwenye biashara. Ni ya kwako na ni ya kwako mwenyewe kabisa. Unasema ngoja waende tu, watenda ndio waajiri. Kumbe wakati mwingine wewe nyota yako ndio inayovuta wateja, huwezi kujua biashara yako wewe kupitia nyota yako ndio inayovuta wateja wengi waje kwenye biashara yako. Kwa hiyo shetani akikuzuia wakati mwingine, kwa nini anataka kushindana na wewe? Kwa mtu mmoja akauliza mwenye akili akasema, mtumishi, sasa huyu shetani anawezaje kushindana na mimi? Okay, vizuri. Kuna watu ambao wanaweza, nimekusema kipindi cha nyuma kwamba hawataki maendeleo yako. Kwa kama hawataki maendeleo yako, wanaenda kwenye nguvu zao za giza, wanakutupia miroho ili wewe uteseke, wanakutupia miroho ili wewe upate shida, wanakutupia miroho michafu, roho kataliwa, inashindana. Unatamani ufanikiwe, unapambana kibiashara, unapambana usiku mpaka jasho linakutoka, unapambana, lakini unajikuta hauwezi kupenya, huwezi kuinuka, kwa sababu kumbe kuna roho ya kishetani ambayo haitaki wewe ufanikiwe. Nataka leo tutakwenda kuomba katika maombi ya leo. Nataka kila shetani yote ambao anashindana na wewe, Mungu akupe nguvu ya kumshinda huyo shetani, kwa sababu imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndivyo imeandikwa hivyo. Kumbe hiyo hali unayoipitia kushindana, kuna maadui wamesimama kinyume cha maisha yako, hawataki. Lakini unapoona usiogope, maana Mungu amekupa neema ya kuwashinda. Na katika Biblia tena imesema, nimekupa mamlaka ya kuzikanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu ibilisi, wala patakuwa na kitu kitakachokuzuru. Huyo ni Mungu amesema. Kwa nataka nikwambie mpendwa, mpendwa, mpendwa mtazamaji, ama mpendwa unanitazama sasa hivi, kwenye kitabu kile cha Luka tunaweza kusoma haraka haraka kwa sababu ya kuokoa time. Kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema maneno haya. Anasema tazama, nimewapa amri. Manake amri manake ni lazima, utake usitake ufanye. Anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapata kuwa na, wala hakuna kitakacho wadhuru. Mungu anasema nimewapa mamlaka, tazama nimekupa amri. Manake amri hiyo ni command, umeamriwa, utake usitake, umepewa nguvu ya kushindana na hizo nguvu za giza zinazokutesa. Mpendwa, nataka niseme popote pale ulipo, haijalishi unaota ndoto mbaya, haijalishi unatembelewa na majini maaba usiku wa manane, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, haijalishi umefungwa na roho za chuma ulete, unashika pesa zinapotea ama zinaibiwa, haijalishi ni roho gani inayoshindana na wewe, roho gani ambayo inashindana na wewe. Biblia imesema Mungu ametupa amri, ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Wakati mwingine nyoka ni ishara ya shetani, ni ishara ya kipepo, ni ishara ya giza. Amesema nimekupa amri ya kuzikanyaga nyoka na nge. Ninaamuru kuanzia sasa, pokea upako wa kukanyaga nyoka na nge katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachoshindana nacho, pokea kushinda katika jina la Yesu. Pokea Upako wa kushinda kila giza inayopitia kwenye biashara yako, kila ushindani ulionao kwenye kazi yako, kila ushindani ulionao kwenye uchumi wako, pokea kushinda katika jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu tena, kitabu kile cha Yeremia kinasema watashindana lakini hawatakushinda. Yeremia 1 mstari wa 19 na yenyewe imezungumza hivyo, watashindana lakini hawatakushinda. Acha Mungu akupe upako wa kushinda mpendwa. Napokea upako wa kushinda katika jina la Yesu. Haijalishi ametuma shetani gani kwako, awe ni makata, awe ni maimuna, awe ni kibwengu, awe ni zaituni, awe ni mapepo la ufukara, pepo la chuma ulete, ama roho umetupiwa pepo, ama jini la kufilisika, ama jini la kufilisika, ufilisike kibiashara, ufilisike kwenye kazi, ufilisike kimaarifa, ufilisike kwenye ujuzi ulionao, kwenye talent ulionayo, kwa jina la Yesu pokea upako wa kulishinda hiyo roho chafu katika jina la Yesu. Na kuanzia sana natamka, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu wewe unayeamini sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea nguvu ya kuwashinda maadui zako, pokea nguvu ya kuwashinda watesi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hata shetani alijihudhurisha karibu na Yesu, alimuingia Yuda Iskariot. Alimuingia Yuda Iskariot. Katika wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo na Yuda Iskariot. Inawezekana hata wewe kuna Yuda wako uko naye. Katika wanafunzi katika watu waliokuzunguka, hayamkini yuko Yuda. Watu wa mjini wanasema yuko snitch. Wanasema snitch. Wazee wa simulizi wanasemaga snitch. Inawezekana yuko snitch kwenye maisha yako, lakini haumjui. Na njia nyepesi sana kumjua mtu wa design hizo, mbona ni rahisi sana. Unajua unamjuaje? Ukiona mtu yoyote asilimia kubwa, unataka kujua sisi kama ni marafiki zako wote kuzunguka. Unapokuta anakuambia tulikuwa mahali fulani bwana, tumekaa na fulani. Bwana fulani akaanza kukusema. Aha, akaanza kukusema wewe, akaanza kukusema wewe. Alivyoanza kukusema kwa yeye jamaa yako ndo rafiki yako amekuletea zile habari. Ujue tu kabisa ya kwamba hata rafiki yako mwenyewe ni snitch. Kwa nini? Yaani anapataje ujasiri wa kumwambia rafiki yako habari hizo akuletee? Kwa nini asitafute mtu mwingine? Kuna shida kwa hiyo rafiki yako ulionayo. Inawezekana hata yeye mwenyewe yuko mguu mmoja ndani kwako, mguu mmoja pembeni kwako. Anasubiri tu uteleze, ai kesho akimbie. Anasubiri tu uteleze mahali fulani afu kesho akimbie, aendelee na shughuli zake. Mpendwa mtazamaji, kila adui uliye naye, inawezekana yuko kuna watu ambao wanashindana wewe na upo nao karibu. Biblia inasema kwamba Paulo mtume anasema kitabu kile cha Kolosai, anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Unaweza kuona na kuonesha vile roho ambazo zinashindana na wewe. Kumbe shetani anaweza akakuzuia. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Unaanza kuona kumbe kama mtume Paulo anazuiliwa na shetani, anapanga plani yake ya kwanza nifanye, anapanga safari yake ya kwenda kwa Tesalonike, anazuiliwa. Anapanga na mara ya pili aende kwa Tesalonike, anazuiliwa. Anamwambia nilitaka kuja kwenu mara zote, lakini shetani akanizuia. Na kwa nini shetani alikuwa anamzuia Paulo asiende Tesalonike? Kwa sababu Paulo alipokuwa akienda Tesalonike alikuwa ni mtumishi ambaye anaenda kuwasaidia Wathesalonike. Kuna watu wangeenda kufunguliwa, kuna watu wangeenda kuponywa, kuna watu wangeenda kufunguliwa kule, na wengine wangeenda kufanikiwa, wengine wangeokoka, wangeokolewa, lakini shetani akazuia. Mpendwa, hata wewe inawezekana unapitia wakati chochote kinachopambana kufanya, iko roho inakuzuia, unashindwa kufikia malengo. Inawezekana kuna kizuizi kimewekwa kwako. Mimi napenda kuita wametoa stop order ya kukuzuia wewe ili usipige hatua. Umekwenda kwenye sehemu zile ambazo iwe halmashauri au watu pengine hapo nyumba ina kesi mahakamani na mtu alikuwa anajenga, unakuta ile alama zao nyekundu zile nini ile rangi zile, wanaenda wanapulizia hapo, wanasema hapa hakuna ujenzi utakaoendelea, maana panazuiliwa, hakuna kinachoendelea. Au kiwanja hiki hakiuzwi, unakuta vitu kama hivyo. Maana hizo ni stop order. Sasa wakati mwingine stop order kuna njema, zingine stop order za kipepo zinatolewa na nguvu za giza ili kuzuia vitu vyako. Ndio maana Paulo, hata Paulo mtume anasema walinizuia, nilitaka kuja lakini nikazuilika. Ni kipi kwako natamani kufanya lakini kimezuiliwa? Hayamkini unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini kila ukianza kupiga hatua kuna matatizo yanatokea, kuna uharibifu unatokea.
Kila unapopata pesa umejikusanya kwamba sasa nianze, unakuta kuna vita inatokea, ama kuna wagonjwa wanatokea, ama kuna dharura yote inatokea ambayo inahitaji pesa yako uweze kuitoa. Inawezekana kabisa. Unatamani, lakini kumbe wewe unaona kwamba sababu ya mama kuumwa, baba kuumwa au ndugu, kumbe wakati mwingine ile ni kwenye ulimwengu wa roho wameweka kisingizio kile ili wakuzuie wewe usiweze kupiga hatua. Unaona kama ni mama, unaona kama ni ndugu, unaona kama ni fulani, lakini usitozo fulani. Umekusanya pesa zako, unasikia bwana mdogo wako ana shida, amefanywa au amekamatwa, unakuta vitu vinatokea vya kuvizuizi vya mizengwe mizengwe inakutokea mara kwa mara. Ukiona hivyo mpendo, ujue kuna kizuizi cha shetani. Na leo nataka niombe maombi ya kuondoa kizuizi chochote ambacho kimesimama kwenye maisha yako. Tumeona kazi ya shetani ni kuzuia, lakini kazi ya shetani nyingine ni kushindana. Kuna roho za kushindana ambazo zimesimama zenyewe. Kuna kushindana kwa wema, lakini pia kuna kushindana kwa ubaya. Watu wanashindana kwa ubaya, yuko tayari amchafue mwenzie, yuko tayari amtukane mwenzie ili yeye ainuke. Kumbe unaweza kushindana kwa lugha safi tu kabisa, kila mtu aoneshe uwezo alionao, aoneshe kipaji alichonacho, aoneshe talanta alionayo, kila mmoja kwa sehemu yake, bila kutukanana, bila kuchafuana. Yote hiyo inawezekana. Lakini unapokuta mwenzio anakutukana na kusema vibaya ili mradi yeye ainuke tu, jua huyo ana roho ya kishetani ndani yake katika jina la Yesu. Na leo ninampiga kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kushindana kwa wema haina shida. Tushindane kikazi, tushindane kwa busara ya hali ya juu, sio ya kukashifiana, sio ya kudhalilishana, sijui. Inakuwa haimpendezi na haimpi Mungu tukufu. Sasa kuna watu umejikuta kila unapopambana watu wanakuchafua kwenye kazi yako, unachafua kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, ama kwenye career yako yote ulionayo, unakuta vitu kama hivyo vinatokea. Nataka leo niombe na wewe katika jina la Yesu. Kila chochote kilichotumwa kwako ili kishindane na wewe, ili wewe usifanikiwe, ama kikuzuie wewe usipige hatua, leo ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwingine amezuiliwa. Paulo anasema kwamba nitaka kuja kwani shetani akanizuia. Kuna watu mmezuiliwa msizae. Kila kitu hospitali unaenda kiko vizuri, lakini mirija iko vizuri, kila kitu vizuri, lakini unajikuta huwezi kubeba mimba. Huwezi kubeba mimba. Maana yake nini? Maana kuna roho ya kuzuiliwa usibebe mimba. Mwingine tayari unakuta kila kitu, mali imetoka, posa imetoka. Posa imetoka, sijui mahali imetoka, imefikaribia siku harusi mmepanga na tarehe, unakuta mahusiano yanakufa, mahusiano yanaharibika. Au wakati mwingine unakuta umeshaingia hata kwenye ndoa, una miezi miwili ama mitatu, hiyo ndoa inasambaratika. Ama wiki moja tu ndoa inasambaratika. Maana kuna roho ya kizuizi, kuna roho ya kishetani ambayo haitaki uoe, haitaki uolewe. Sasa usipoivunja hiyo roho, utaendelea kuishi maisha ya mateso. Utapata mchumba huyu, kesho ataondoka. Kumbe ile roho haitaki uolewe. Leo nataka nivunje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nataka isambaratike katika jina la Yesu. Unaweza ukajikuta utabadilisha, utakuwa na mchumba huyu, kesho umetangaza, kesho kutwa hayupo. Mwingine tena unakuta unapanga foleni, ukiangalia hivi nyuma, kila mchumba ulitaka utamani uoe, lakini unafika hatua fulani mambo yanaharibika. Ama unakuta umeshalipa mahali, kuna mwingine anachukua ule mke wako anamuoa kwingine. Uko ndani ya laana. Hiyo ni nguvu ya giza inazuia mpendwa. Nataka leo nikusaidie wewe mpendwa unanitazama sasa hivi. Kuna mahali Mungu anataka akuinue. Kuna mahali kabisa naona katika macho yangu ya kinabii, kuna mahali unaenda. Na kuna mahali kabisa una vita ambavyo unapitia kwenye maisha yako. Kuna vizuizi vingi vimesimama kuzuia usifike kwenye hatima yako. Vingi vimesimama. Lakini leo nataka niombe na wewe. Chochote kile ambacho kimekuzuia usibebe mimba, hiyo roho ya kishetani leo ninaipiga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaisambaratisha hiyo roho ya kishetani iliyokuzuia usibebe mimba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaiamuru itoke kwenye mwili wako sahihi katika jina la Yesu. Itoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unanitazama sahihi, unaweza kuchukua chupa yako ya maji hapo hapo ulipo. Nataka niombe kupitia hayo maji pia. Chochote kile ambacho kiko ndani, na wengine utaanza kutapika sahihi, utasikia hali ya kutapika. Wewe mwenye imani, chukua glasi yako ya maji ama chukua chupa yako ya maji. Kama una glasi ya maji itakuwa ni nzuri zaidi, hata kama ni maji ya kwenye bomba, lakini chukua maji yako, weka kwenye glasi hapo, niombe na wewe. Chukua mkono wako, funika juu ya hayo maji.
Funika hivi kwenye, weka hivi kwenye maji yako, weka kwenye hiyo glass, weka mkono wako hivi. Alafu niombe na wewe sahihi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Mungu, nasema asante kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye tazama sahihi, huyu ambaye ana imani ya kwamba leo vizuizi vyote kwake vinaondoka ambavyo vilikuwa vimezuia asiweze piga hatua, asiweze kufanikiwa, asiweze, walimwekea kizuizi, walimzuia roho ya kishetani, kama vile Paulo alivyosema, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Kila roho ya kuzuia baraka ninaipiga katika jina la Yesu. Ninaiamuru ikuachie hiyo roho kupitia maji hayo uliyoshika kwenye glasi. Ninaamuru roho ya kuzuia kupata mimba, ninaipiga katika jina la Yesu. Ninaachilia upako katika hayo maji ulioshika mkononi. Ewe maji, pokea upako sahihi hapo ulipo. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Maji, pokea nguvu ya kuponya. Maji, pokea nguvu ya muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Mungu akubariki. Chukua hayo maji. Unaweza kuyanywa mafundo matatu kwa imani. Ukanywa fundo la kwanza na fundo la pili na fundo la tatu. Maana yake ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, na ukafungue maisha yako na ukawe salama katika jina la Yesu. Wewe mwingine sasa, tunapoenda hatua ya ungo ya mwisho, weka mkono kwenye skrini yako. Wewe mtu mwenye imani, najua unaamini, weka mkono kwenye skrini yako sahihi, iwe ni kwenye simu ama kwenye TV unatazama, popote pale ulipo, weka mkono kwenye simu yako, kwenye juu ya simu yako hapo, tuombe sahihi. Funga macho yako. Funga macho yako. Umekaa sehemu, kama umekaa basi kaa kwenye kiti ili usisimame, unaweza ukaanguka. Unaweza ukaanguka. Kaa sehemu tulivu na Mungu atakusaidia. Yes. Baba, katika jina la Yesu, nifuatishe maneno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Nirudia tena, nifuatishe. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Mungu nisamehe. Ninaomba Mungu nitakase. Usiniache peke yangu. Rudia tena, sema, usiniache peke yangu. Nishike mkono Roho Mtakatifu. Maisha yangu bila wewe ni sawa na gari lisilokuwa na dereva. Ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Ninakuhitaji kwenye kazi zangu. Ninakuhitaji kwenye biashara zangu. Ninakuhitaji katika ndoa yangu. Ponya ndoa yangu. Ponya biashara yangu. Ponya kazi yangu. Sema, Bwana Yesu, niondolee kila maadui wanaoshindana, wanaotamani nianguke, wanaotamani niharibikiwe, wanaotamani kuona nimefeli. Mungu niepushe nao, nipe nguvu ya kuwashinda. Asubuhi kweupe, mchana iwe ni jioni, siku zote niwe na washinda katika jina la Yesu. Nyamaza kimya sasa, naanza kuomba juu yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya huyu mtu ambaye amekiri, anatamani kukuona Jehova. Amekiri yeye ni mwenye dhambi, anahitaji neema yako ya utakaso. Sahina mdo Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kinyume na kila roho zote ambazo zilitumwa katika maisha yake ili kumzuia asifanikiwe, kumzuia asipige hatua, kumzuia asiende safari za kimataifa, asiende safari za kibiashara. Kila pepo lililotumwa kuzuia, ninapiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iwe ni roho iko ndani ya mwili wako, iwe ni pepo litupiwa liko ndani ya mwili wako, liwe ni jini, makata, subiani, kinyamkera, vibwengu, mzafari, zaituni, kwa upako wa jina la Yesu, iwe ni mapepo ya majini maaba, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho chafu zote na ninawapisha kwa jina la Yesu. Enyi majini wote, kwa majina yenu mliotumwa kuzuia baraka zake za mtu huyu, mliotumwa kuzuia nyota yake ising'ae, mliotumwa kuzuia utajiri wake, mliotumwa kuzuia wateja wasiende kwenye biashara yake, by fire by force, ninapiga katika jina la Yesu. Achia nyota yake, achia biashara yake, achia kazi yake, achia ndoa yake, achia familia yake. Ninaondoa vizuizi vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ambacho mlikiweka, iwe ni ukuta kama wa Jeriko, ule ukuta wa Jeriko ulivyobomoka, nami nabomoa hivyo vizuizi vyote kwa upako Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama wana wa Israeli ukuta wa Yeriko ulibomoka na wakapita wakaingia ndani, nami nabomoa kila ukuta mbele yako. Ninaondosha kila ukuta kwenye biashara, naondosha kila ukuta kwenye kazi, naondosha kila ukuta kwenye kazi ya mikono yako, iwe kwenye familia yako, kila ukuta unaokutenganisha na mume wako, kila ukuta unaokutenganisha na watoto wako, kila ukuta unaokutenganisha na bosi wako ama na wafanyakazi wenzio, ninaubomoa katika jina la Yesu ali hai. Pokea kuendelea mbele sahihi, pokea kuendelea mbele sahihi. Ninaondoa vizuizi vya kishetani ambavyo vilitumwa vikuzuie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya mkini walitupiwa pepo sharifu ili likutese uume macho, ulitupiwa pepo makata, roho za mauti ili uharibikiwe. Inawezekana ulitupiwa midude ya kishetani ili uharibikiwe, ulitupiwa vibwengu ili uharibikiwe, ulitupiwa majini ya magonjwa, pepo la malazi, majini ya malazi, ninayapiga katika jina la Yesu, yatoke ndani yako sahihi. Roho ya malazi, pepo la malazi, magonjwa aina zote, iwe ni HIV, iwe kansa, iwe TB, iwe sickle cell, iwe UTI sugu, ninapiga katika jina la Yesu, ikuachie kuanzia sasa. Funguka na uwe mzima, funguka na uwe mzima, funguka na uwe huru, by fire by force. Funguka na uwe huru katika jina la Yesu. Natangaza baraka yako, natangaza kibali chako, ufanikiwe kuanzia leo na uende mbali katika kila jambo lako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha kufanikiwa, pokea kibali cha kufanya kazi kwa bidii na ukafanikiwe katika kazi zako katika jina la Yesu. Ninakuunganisha na watu potential. Mungu akuunganishe na marafiki sahihi. Mungu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu. Kabla mwaka hujaisha, Mungu akupe haja ya moyo wako. Kabla mwaka hujaisha, Bwana akufanikishe kwenye kazi zako, ukaifurahia kazi, ukaifurahia ndoa, ukaifurahia biashara, ukafurahia chochote ambacho umetamani ukifurahia katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na mimi Nabii na Mchungaji Enock Mwasambogo wa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, kutoka katika huduma ya Karmel Deliverance International Ministry. Mungu akubariki sana. Tukutane Jumamosi au Jumanne siku kama ya leo. Barikiwa.